Paula pamoja na mama yake, hapa namzungumzia Kajala Masanja, wamekuwa ni watu ambao wakiongelewa sana na wakisemwa sana huko mitandaoni, hususan pia kwenye kile ambacho wao wamekuwa wakikionyesha na vile ambavyo pia wamekuwa wakifanya. Sasa Paula anaambiwa pia ameanza ukubwa akiwa ni mtoto mdogo kabisa, ila anafanya vitu vya kikubwa, vitu ambavyo pia haviwapendezi watu wengi, na unajua kabisa kwamba tayari na yeye ni celebrity, lakini pia unaambiwa raia wanachokimaindi ni kwamba Paula amekuwa mkubwa kabla hajakuwa bado, kutokana pia na vitu vyake ambavyo anavifanya. Kadhalika pia mama yake ambaye ni Kajala Masanja amekuwa naye akisemwa kwamba ni mzazi ambaye hana maadili, ambaye hajui kulea na analea mtoto kwenye maadili ambayo pia sio ya kiungwana wala sio ya Kitanzania, kutokana pia na jinsi ambavyo yeye mwenyewe yupo. Utakumbuka pia ya yeye alimzaa huyu Paula akiwa na umri mdogo kabisa, kipindi hicho akiwa ni mdogo kabisa. Sasa imekuwa ni vitu ambavyo pia vimekuwa vikiongelewa na imekuwa ni vitu ambavyo watu wakivihusanisha kwamba hawa watu licha kwamba ni celebrities, basi kuna vitu ambavyo wanavifanya sio poa, na ni vitu ambavyo pia vinawafanya watu pia wanakerekwa na baadhi ya mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Sasa kuna kwamba tangu umewafahamu Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja, kuna jambo gani ambalo umejifunza kutokea kwao mpaka leo ambalo pia limeleta manufaa makubwa kabisa kwenye jamii ama kwako wewe mwenyewe tangu umeanza kuwafahamu? Sasa ni swali ambalo pia liliulizwa na wananzengo wa kusita pia kutoa yale ambayo wao walitakiwa kuyatoa na kuyazungumza yale ambayo pia wao wanatakiwa kuyazungumza. Baada pia ya hilo kwamba unajua mtu anapokuwa celebrity lazima pia kuna vitu mtu utajifunza kutokea kwake, mtu wa kawaida, unaona mtu anapokuwa kioo cha jamii lazima kuna baadhi ya vitu utajifunza pia kutokea kwake. Sasa kwa Paula pamoja na Kajala, vipi? Ni jambo gani ambalo umejifunza wewe kimsingi kabisa kwa upande wako? Umejifunza jambo gani kutoka kwa Paula pamoja na Kajala? Watu wamefunguka. Huyu hapa anaitwa Fine Opa ambaye yeye ameandika tukiingia kwenye mahusiano tuwe after money, mapenzi achia Zuchu. Ndio kitu ambacho yeye amejifunza kutokea kwa wawili hawa. Lakini pia Official Flora ameandika hata ukipigwa vita na watu wa hovyo wa wengi usikate tamaa, I like them. Yani kwamba hata ukipigwa vita kama ambavyo pia wao wanapigwa vita mbalimbali, lakini pia hawajakata tamaa, na huyu anasema alichojifunza yeye ni kutokukata tamaa. Lakini pia huyu anaitwa Chuna Chuna, yeye ameandika nimejifunza ya kuwa mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, na wapenda bure watu wangu hawa hapa. Lakini pia Jamie Afa yeye ameandika nimejifunza your life isn't for everyone, ni ya kwako, live your life kivyovyote vile, na wapenda mimi hivyo. Lakini pia kuna huyu mwingine ameandika usiexpose mtoto mtandaoni, anaongelewa kivyovyote, yani Latifa_Hamisi. Alafu pia nimeona comment ya Zakayo 823 ameandika mama na mtoto wanatakiwa kuwa marafiki, na wapenda sana, na mimi nitamlea mwanangu kama Kajala anavyomlea Paula, napenda sana lifestyle yao sana. Yes. Alafu Mwajuma Ismail yeye ameandika upendo tu na kujali ya kwao, hawahangaiki na mengine ya watu. Hicho ndio kitu ambacho amejifunza. Lakini pia nimeona Innocentia yeye ameandika unaweza kudanga we na ukaongwa vitu vya thamani ikiwemo magari, lakini bado ukaishia kwenye upangaji na kudhalilishwa. Ndio nimejifunza hicho. Alafu pia nimeona Lucy yeye ameandika upendo hata kama wanapitia nini wao huonyesha upendo walionao. Hicho ndio kitu ambacho pia amejifunza kutokea kwao. Lakini Precious Glory ameandika kutabasamu kwa Paula na Kajala katika nyakati zote wanazopitia na mama yake, I like her. Amekipenda hicho kitu pia wanapokuwa na tabasamu hata nyakati gani ambao wanakuwa wanaipitia. Lilian ameandika nimejifunza hata yakisemwa mangapi juu yangu nisikate tamaa, na wapenda Kajala pamoja na Paula. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia Kerry_Shebi ameandika shosti hiyo nimeipenda na ni marafiki wa kweli.
Alafu Victoria ameandika nimejifunza kumdharau mama yangu na mama yangu anipike mila jambo nitakalofanya hata nisipotei. Sijamuelewa vizuri kitu ambacho amekiandika hapo, lakini pia kuna huyu mwingine ameandika kusonga mbele bila kujali chochote cha hovyo, I like them. Yanaitwa Mwansele Ares. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa anaitwa nani? Anaitwa Imani Ibrahim anaandika nilichojifunza mimi ni kwamba hawa ni watu ambao pia wanajua utapeli hapa mjini. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna mwingine anasema anaitwa Dina Tarimo ameandika nimejifunza kufanya kitu kitakachonipa furaha no matter what people say about my lifestyle, na wapenda sana. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameweza kuandika kile kitu ambacho amejifunza kutokea kwa hawa wawili, yani Paula pamoja na mama yake ambaye pia ni Kajala Masanja. Sasa watu wengi wamezungumza jambo hapa kwamba walichojifunza wao ni kuhusiana pia na kupotezea mambo mengine ambayo yanaweza katokea na kuyapotezea, hata kama pia mtu anakuwa anasemwa kiasi gani, lakini pia inabidi uwe ngangali na uonyeshe pia ukomavu na ushupavu wa hali ya juu kabisa katika kila ambacho unakuwa umekisikia na kile ambacho utakuwa umekisikia vile vile. Lakini pia kumbuka Paula pamoja na mama yake ni watu ambao pia wanapitia misukosuko, mikasa mingi sana, na wamekuwa wakipitia maneno mengi sana kusemwa mtandaoni, watu wakimsema Paula kuhusiana pia na mama yake jinsi alivyo. Watu wamekuwa wakimsema Paula kuhusiana pia na yeye mwenyewe jinsi ambavyo anaishi, lakini pia Kajala naye amekuwa akisemwa kwamba anamlea vibaya mtoto wake, anamlea kwenye misingi ambayo haina maadili, unaona. So vile ambavyo pia watu wanazungumza, wao wameonekana pia kutojali kabisa na kuendelea kuwa busy na maisha yao, na wamekuwa less kabisa pia na kwenye maisha ambayo wao wanayaishi siku zote, na wamekuwa wanaonesha tabasamu la kutosha, hata ukiwakuta pia wana shoot clip mbalimbali. Kwa mfano kama kuna clip ambayo inatembea sasa hivi, wapo wote wawili wanacheza, wanafurahi, wanacheka. Yani mama na mtoto ni mtu na rafiki yake sana, ambao pia wamekuwa wameshibana kwa muda mrefu. Sasa watu wengi wanasema wamejifunza kwamba hata kama ukisemwa kiasi gani, wewe unabidi pia uweze kupotezea na uweze pia kuwa busy na maisha yako. Sasa wewe ambaye pia unaifuatilia Marjo Media, mdau wetu mkubwa kabisa wa Marjo Media, unaweza ukatupanga pia wewe unauelewaje ama ni kitu gani hasa ambacho unajifunza kutokea kwao Paula pamoja na bi mkubwa wake? Unajifunza nini hasa kutokea kwake Paula pamoja na mama yake, yani Kajala Masanja pamoja na Paula? Kuna kitu ambacho wanakuinspire, kuna kitu ambacho wanakufunza? Basa unaweza kaacha comment yako hapa, alafu next time nitakuja kusema nayo. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, na hii ni Marjo.